JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Vipi? Ni Tisari Baba Ujire, hapa ni JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe. Tunazidi kukupasha mambo ambayo huwezi kuiona sehemu yoyote yale, lakini unaiona kupitia JPS Online TV. Na mimi ni Tisari Baba Uchi. Na bila kamera pale ni Malki. Kitu ambacho unabidi ufanye kama hujashare kwenye mitandao ya kijamii kama vile Twitter, WhatsApp, kote naomba ushare. Bila shaka nakuletea mapiskali hapa, mkono wangu wa kulia pale akiwa ni Teddy na mkono wa kushoto akiwa ni Mary pale kama sijakosea. Bora ungana nasi mwanzo hadi mwisho, tunapiga nao ma story, sio story moja mbili tatu. Naomba ukae hapo hapo, usitoke mbali na screen yako. Mambo ni aje? Teddy kama Teddy.
Safi mzima.
Mambo yako poa. Kuna jina lingine ambalo labda umejiongezea hapo au labda ni Teddy tu hapo hapo, hakuna ambalo umeliongezea hapo mbeleni?
Teddy kama Teddy.
Teddy kama Teddy.
Yeah.
Mambo vipi? Harakati zinasemaje?
Safi tu.
Bora una vibe. Ndio kawaida yako au labda siku waga zifanane?
Leo sina vibe.
Kwa nini?
Kuna changamoto tu za familia zinachanganya.
Ndio. Au labda kuna kinywaji ambacho labda waga unakitumia labda ndio waga vinakupa vibe au vipi?
Yes. Hamna. Mambo yangu tu.
Okay. Ukiangalia kwenye mkono wako wa kushoto naona kuna tattoo ambayo imeandikwa Mary. Sijui kwa nini uliamua mpaka kuandika jina lako. Hujui au labda ukuhisi labda itakugharimu sana kwa kuifuta labda.
Kwanza ni kitu ambacho nakipenda na nimeamua kuandika jina langu, kuweka tattoo ya jina langu.
Ndio.
Kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda sana, tattoo.
Okay, mara nyingi sana huwa nasikia kama sijui herufi moja labda huwa mnalipia hela, sijui kila herufi na bei yake, ni kweli au vipi?
Kila herufi na bei yake.
Ndio. Kama shilingi ngapi hivi? Unajua tena mimi huwaga nazingatia kitu kama bei, yani sijui kama gharimu kama shilingi ngapi vile.
Herufi moja inagharimu shilingi 2,000.
2000. Okay. Yaani tuseme gharama yote jumla ni 2000 hapo.
Gharama yote ni 2,000.
Ndio. Mbona una makubwa sana, sijui kuna wengine unasikia labda sijui hapa ni M1 hapa bila milioni 1 hapa labda haifui dafu. Sijui kwa kipande wako kama hizo waga unafagilia au vipi?
Watu ambao wanaongea hivyo ni wale ambao hawajitafuti.
Ndio.
Mimi ni mtu ambaye najitafuta na mimi ni mtu ambaye najua hela. Najua thamani ya hela, najua kujitafuta. Sasa unakuta wanawake wengi unakuta anajibrandisha, sijui anavaa nguo, sijui nguo 500,000, sijui 200,000, sijui anasuka nywele za shilingi 50,000. Brandi kama zote yani. Sasa mimi siko hivyo, mimi najitafuta bwana.
Ndio.
Mwanamke ambaye najali kujitafuta, najua hela yani.
Okay, na mpaka sasa hivi upo kwenye mishemishe gani au business yako, unafanya business gani hapa Kempo?
Mimi Kempo nafanya biashara.
Ndio.
Kama nilivyowaambia nauza mambo mabeseni, viatu, yani kama hivyo.
Ndio.
Natembeza tembeza tu mitaani.
Okay, na mimi kwa Mary pale, hebu tuambie kwa nini uliamua kushevu wala sijui kuona kama umesuka, na kama ulikuwa umesuka ni hapa hapa kati hapa. Hebu tuambie kwa nini hiyo style kama hiyo umeichagua?
Yaani mimi sio vitu vyangu.
Ndio.
Yaani sijui nisukue kichwa kyote nini. Si, yaani sitaki yani. Napendaga nikisukwa labda nisukwe tu hapa, alafu huku nisheviwe. Vitu kama hivyo.
Ndio, au labda umepunguza gharama nini ya msuko nini, au sio?
Sio hata gharama, ni kitu ambacho najisikia tu, ni kitu ambacho mimi napenda yani. Ndio hivyo.
Ndio. Umeona kwamba wengine wengi wamezoea labda anasuka, anafanya hivi mambo mengi, sasa unaona kwamba acha na mimi nije na style yangu nyingine, au sio? Kubadilisha muonekano, hapo una shave hapo na hapo una shave hapo hapa kakati kakati, afu unakuwa unasuka.
Yaani mimi nihakikishe watu wasinielewi yani. Sipendagi mtu anielewe. Yaani niko huku, mara bleach, mara nasukwa, mara nasheviwa, yaani sitaki kueleweka.
Sasa kwa nini hutaki kueleweka? Labda ni sababu ya wambea, labda wanachoreshana, labda nini, labda mtu akikuzoea labda anaweza akikuoa labda anaweza kukuzoea.
Yaani mimi ni mwanamitindo yani. Yaani haihitajiki niwe naeleweka eleweka, niwe sijui nisuke kichwa kyote sijui aje. Yaani sitaki mtu anielewe kiufupi.
Okay, unasema kwamba wewe business yako unajishughulisha na wanamitindo. Hebu tuambie ni kazi ambayo labda inakulipa, labda ni kazi ambayo labda unaifanya kwa sababu ni kitu ambacho kipo ndani yako wewe kama wewe.
Yaani kitu ambacho mimi namaanisha hapo, yaani mimi ni nashikwaga picha za idea kiufupi, unaona? Sasa hawezi ukakuja tu kunichukua na hujanilipa. Yaani hapo lazima ufanyeje, unilipe kwanza, afu ndo tunaingia location, afu ndo nashika hiyo picha.
Na kuna zingine picha ambazo naweza nikashikwa zinaeleweka. Na kuna zingine picha mi haihitajiki hata mimi nishikwe, vitu kama hivyo. Ndio hivyo.
Okay, hebu tuambie tuzame hapo hapo, kama vile picha gani ambazo unaona labda hazieleweki kiupande wako, kama picha gani zile? Au labda zile ambazo unavaa labda vitenge nini, kama vile pigo za kujistiri stiri au vipi kiupande wako wewe kama wewe?
Yaani idea tu ni kingine kitu jamani. Sijui niseme nini. Kwa sababu hata mwenyewe unaelewa. Mfano, sema kwanza unavaa tu sketi afu unashikiliwa sijui titi hivi. Hivyo ni idea gani hivyo? Sio nzuri. Lakini kuna wengine ukishikwa tu, hata ukivaa nguo zako nzuri nini unashikwa. Hapo hivyo inakuwa inaeleweka. Hata mtu akiona anasema kabisa hii ni picha kali. So mpaka uvae vya aibu au uache vitu nje nje hadharani, itakuwa sio picha nzuri. Ndio hivyo.
Yeah, okay. Pia umesema kwamba picha ambazo hazina maadili kiupande wako aga ufagilii. Hebu tuambie, kuna mwana Merry pale, unajua hiyo picha labda umeshakutana nayo au vipi?
Ziko mtandaoni, sasa nitafanyaje?
Okay, najua watu wameongea mambo mengi sana kuhusiana na ile picha ya alikuwa amevaa nguo ambayo ni t-shirt ya ambayo yani ni mikono mifupi hivi. Sasa sijui kama ni kwa bahati mbaya, sijui nisemeje, lakini sorry sana, mimi nawakilisha tu. Titi ilikuwa imeonekana hivi. Sijui labda wewe kiupande wako unaweza kuzungumza kitu gani, labda wewe ujumbe wako unaweza kumwambia nini?
Kwanza wewe mwenyewe ukiangalia ile picha, yaani kama vile brakasi fulani hivi, inaacha yote wazi. Kwa hiyo uko naoga ile muda wa kuoga ile kusimama hivi labda ndio ziweka ikatoka nje. Lakini ni kitu ambacho hakukusudia kufanya hivyo, hapana. Yaani mtu tu alitaka mfanyie hivyo. Juu yeye mwenyewe kwanza hakujielewa kwanza ile picha kisiba nimshika nini, vitu kama hivyo.
Okay, mimi nahisi labda ilikuwa ni video, alafu sasa baada ya ilivyokuwa na shoot video afu ndo akawa amepiga screenshot ile sehemu ambako labda alionyesha titi hivi. Labda hujasanikia kitu kama na hicho.
Kweli ilikuwa ni video, lakini
Sababu ingilikuwa labda ni picha, labda sangejisanukia mapema kwamba titi lipo wazi. Yaani inaonekana ilikuwa ni video afu ndo akawa wamekata pale.
unaona kweli labda ilikuwa ni video, unaona? Lakini sasa ile kurekodi labda alikuwa hajui kiufupi. Kwa sababu juu pale ukiangalia alikuwa na wenzake pale. Wangeambia hapana, kaa vizuri, nguo iko vibaya na kila kitu kingeenda sawa, lakini labda hakujua na labda hawakuona. Ule ambaye alimshuti labda ndo alizoom ile maeneo pale afu akazoom, alishika screenshot afu akazoom.
Yeah, wewe unasema kwamba kiupande wako unasema kwamba ni kwa bahati mbaya. Mbona kuna watu wengi labda comment nyingi zinasema kwamba anatafuta kiki. Sijui kiupande wako labda watu ambao wana support kwamba ni kiki, sijui labda wanaongea kitu ambacho kipo sahihi au labda wanakosea.
Wanakosea kwa sababu mtu hawezi akatafuta kiki hivyo, hapana. Kiki zinatafutiwaga wengine tu, wengine modeli, sio kutafutiwa hivyo gisi watu wanafikiria. Ajaibishe kwanza mwili wake afu ndo hapo hivyo anatafuta kiki. Hapana. Yaani tuseme tu ni bahati mbaya, mimi siwezi nikasema eti anatafuta kiki au alikusudia kufanya hivyo, hapana. Tuseme tu ni bahati mbaya mwenyewe kujua. Ni mtu tu alitaka mfanyie tu hiyo tukio, yaani mtu ambaye alikuwa anamkania muda mrefu kifupi labda amfanyie hivyo, lakini itakuwa ya hakujua. Ndio hiyo.
Okay, tuende kwa Merry hapo. Hebu tuambie picha ambayo inatrend kwenye mitandao ya kijamii ya Merry pale ambayo haina maadili hata kwa watoto au tuseme hata kwa watoto ambao atakokuja kuwazaa hapo mbeleni. Hebu tuambie na kiupande wako, unahisi labda hajakusudia au labda wamemfanyia maujanja maujanja?
Yaani ukiangalia katika ile picha ya Merry, yaani wamemfanyia maujanja.
Ndio.
Yaani walikusudia. Yaani walikusudia kabisa kwa sababu ukiangalia ile ilikuwa ni video. Sio picha, ilikuwa ni video. Yaani ukiangalia katika ile video, yaani alikuwa ndo anatoka kwenye maji. Yaani yeye style yake ya kutoka kwenye maji alikuwa anatoka na style ya kucheza. Yaani alikuwa anacheza. Sasa mle mkuinuka, mle mkucheza, mle mkubinua, yaani ziwa likawa limetoka. Likawa limetoka. Kwa hiyo tukaongea hapo, yani walimfanyia maujanja, hakukusudia, walimfanyia maujanja. Kwa sababu ukiangalia, yani ukimwangalia Merry mwenyewe, yani tuseme hana raha. Yaani mtoto wa watu, yani ameanza kukonda, yani ile shape imeanza kuishaisha, yani ukiangalia kweli ana stress. Na sio vizuri, yani sijapenda. Sijapenda kabisa.
Yeah. Okay, hebu unasema kwamba labda hajakusudia. Kwani hasa aliamua aende anavaa nguo ambayo ina mikono mifupi na hajavaa kitu kingine ambacho labda waga kina kishikizo cha maziwa? Kwa nini? Na wakati ndio sehemu ambako kuna watu amekutana na marafiki kitu kama na hicho. Hebu utuambie kiupande wako. Labda naye labda kujiandaa labda au labda ni kiki, labda tuseme hivyo in short.
Kiki ya hivyo. Hakukuagi kiki ya hivyo.
Hii ni staili yake. Kila mtu na staili yake.
Ndio.
Ukiniangalia mimi kama mimi hapa, staili zangu na staili zangu za kipekee. Mimi na staili za kuvaa bwanga na kitofu. Sasa hiyo staili yangu kila mtu anajua Merry anakuwa na staili kama ile.
Lakini michezo ya mazoea waga hauvai.
Sikwagi na zile staili za kuvaa nguo inaonyesha kuwazi. Yaani mimi navaga ile staili ya bwanga na nguo imesha maeneo na mkanda.
Boost ya hamna hata kitu.
Busti.
Ndio.
Busti lazima.
Mbona sasa hajavaa chochote kila ameenda kuogelea lakini hajazingatia kuvaa hata boost. Kavaa hivyo hivyo tu kweli.
Yaani hiyo ni staili yake na mtu akujua. Yaani tuseme Merry hakufahamu yani.
Ndio.
Yaani ni watu ambao walikutaniwa na wanamwekea bifu. Na katika hao watu ni lazima watafutwe, waulizwe kwa nini wana bifu na Merry. Ule ni mtoto mdogo. Merry anajitafuta. Pale anaishi na maza na dogo zake tu. Na ukiangalia yeye ndo mkubwa wa familia. Kwa namna nyingine tunasema Merry anajitafuta. Kama ameona kufanya biashara ana support, ana mdhamini wa kumdhamini, labda anaweza akapata ile nani sijui hela kufanya biashara, akamkosa, akaona ajiingize kwenye business zake za mtandaoni.
Oh, yenda kachukua ile simu pale ya mtoto ile pale, tuendelee.
Kitu kama hiyo. Kitu kama hicho. Kwa hiyo tusimlaumu sana mdogo wetu. Yule mdogo wetu nampenda sana. Kwa hiyo tusimlaumu sana. Na mzingatie nyie ambao mnashuti watu ovyo ovyo.
Ndio.
Kwa namna nyingine naweza nikalaumu hizi TV hizi. Watu wa TV ndo wana vinyongo na watu, ndo wana bifu na watu. Ukiangalia kiupande nyingine watu wa TV ndo mnaofanyia watu hivyo.
Okay, Merry amesema kwamba watu wa TV acheni maujanja maujanja. Na wale watu ambao wanakuwa na rekodi rekodi vitu ambavyo havina maadili, anasema kwamba waache mambo ya maujanja maujanja. Hebu tuambie, labda unahisi labda watu wana bifu naye au wana vinyongo naye labda kutokana na maneno ambayo anakuwa anawashambulia watu. Sijui labda mimi nimeshajipata, sijui mtoto wa 2000, sijui unahisi labda ni mojawapo labda watu kumwandama sana.
Yaani naweza nikaongea hivi, yaani tuseme ngoja nikwambie.
Ndio.
Kwa namna nyingine naweza nikasema hivi. Kunaweza kuwa mtu jirani ambaye hanitaki, alikuwa hanipendi.
Ndio.
Sasa kwa namna gisi ananichukia, anaweza akatuma TV. Anatuma tu TV moja kama nyinyi ambao mnanioji hapa, anakuja kwa Merry, anakuja kumuoji, kumbe anamuoji ana maslahi yake.
Ndio.
Kitu kama hicho. Huku anamuoji na huku kuna vitu anachunguza kwenye mwili wake. Anatafuta namna anaweza kumwaibisha au tuseme namna kama hiyo. Kwa hiyo mimi naweza nikalaumu tu TV.
Ndio.
Hiyo TV ambayo zinamnani, zinamshoot, naweza nikalaumu. Labda kuna ambaye alikuwa anamwekea hao ni wa malaya, hawana wazazi.
Ndio.
Kwa sababu ukiangalia wanawake ambao wana familia na wana wazazi. Katika hao watu hao, yani naweza nikaongea hawana wazazi.
Ndio. Okay, Teddy pale na wewe, watu ambao wanakuwa wanajiachia utupu wao hadharani kwa ajili ya dala 10. Ni kitu gani ambacho unaweza kuwaambia au labda wewe kiupande wako labda ushakuhisi kitu kama na hicho, labda unaweza ukafanya kiusirisiri afu ukaachia mzigo kama na hivyo au vipi?
Mimi siwezi nikafanya hivyo. Yaani kwanza ukiangalia ni kitu ambacho wao wenyewe wanakipenda kukifanya. Unasikia? Kwa hiyo sijui kama inaweza nikawapa tu pole tu kwa sababu ni watu, mtu ambaye anajielewa anaweza akafanya hivyo. Kama hujielewi ndio unaweza kufanya hivyo. Ndio hivyo.
Ndio. Okay, afu alikwambia kwamba mtu tu amekutania labda kwenye mitandao ya kijamii labda nina video zako. Wewe utahisi kama ni video gani zile?
Nitaambia nazitume tu. Kwa sababu mimi najiamini, sijawahi kufanya kitu kama hicho. Nitaambia tuma huko, kama utaposti uko posti tu. Kwa sababu mimi najiamini, sijawahi kufanya hivyo.
Na wewe vipi kwa upande wako pale? Na wewe labda mtu akikutishia kwenye mitandao ya kijamii labda nina video zako na kwenda kuziachia hivi soon. Unaweza ukajihisi kitu gani, labda ni ukweli au labda anakutania?
Kwa kuniambia swala kama hilo, hawezi kuwa ni mtu wa kawaida tu, kijana wa kawaida aje kunitisha Semeri na video zako za utupu au na video zako, anakuja tu kunitishia yani kiujinga ujinga. Sasa nikakubali kwa sababu mtu akunitishia hivyo ni mume wangu wa ndoa tu. Mume wangu ambao nimeshia naye watoto. Mzazi mwenzangu ndo akuniambia kitu kama hicho. Sio mtu tu ambaye eleweki huko anakuja kuniambia vitu kama hivi. Ni lazima nitamstaki na nitamkanya. Kitu kama hicho.
Okay, labda tuzamie hapo hapo. Ni kwamba hivi kumuonesha mwanaume ambaye yupo nje ya kambi, tuseme USA kule, kumuonesha utupu, mnahisi labda ndo mojawapo ya kumuonesha kwamba unampenda au vipi? Au labda kuna njia nyingine ambayo unaweza kumuonesha? Tunaomba utoe maoni yako kama wewe hapo.
Yaani kumuonesha mtu kama unampenda sio mpaka mtumie video za utupu. Hapana. Yaani mtu tu, yaani gisi mnaendelea kuongea tu nini? Mtu ambaye anampenda mtu aweza yaani lazima atajua hapa napendwa au sipendwi. Sio mpaka nikutumie video zangu ndio utaamini Teddy ananipenda, hapana. Ndio hivyo.
Okay, poa, safi sana. Ulisema kwamba nataka nikurudishe nyuma kidogo hapo kwenye video za ID, hapo kwenye picha za ID umesema kwamba wewe hutaki kufanya zile picha ambazo hazina maadili, labda kushikwa shikwa nini. Hebu tuambie, yote ni sanaa, mimi najua ni sanaa. Ukiwa video vixen ni sanaa pia, kushika picha za ID zote ni sanaa kama hivyo. Hebu tuambie, ushawahi kutamani labda kuwa video vixen, labda kufanya kazi na wasanii wa aina tofauti tofauti au vipi? Achana kuzingatia labda kushikashika, achana na hizo pigo. Hebu tuambie, ushawahi kutamani au vipi?
Yaani mimi siku nyingine natamani yani. Ndoto yangu tu ni niendeleze kipaji changu cha kushikwa picha za idea basi. Sina muda kukaa video queen huko nikashikwa shikwa sijui nini, sitaki. Hayo mambo sio vitu vyangu.
Ndio.
Yeah.
Okay, ikitokea nafasi labda kuna ndugu yako ambaye labda anaimba nini sasa ikabidi sasa wewe kwenye video, wewe ungeomba kutia kwenye siti gani wewe? Wewe kama wewe.
Yaani mimi sijui kama naweza nikaweka kwenye siti gani. Yaani hapo hivyo sijui, yaani sielewi kiufupi.
Uelewe, nataka kumaanisha kwamba una mtu wako labda mtu amekulilia sana, amekuomba, nataka uonekane kwenye video yangu. Hivyo unaweza kutamani labda kutia nafasi gani? Labda kwenye sehemu ambayo watu wanakushika shika, mnashikana shikana, labda mpo tu sehemu yako, labda umekula pause hivi 1 2 3 peke yako au vipi?
Yaani mimi kiufupi mimi siwezi nikakubali kwa sababu sio ndoto yangu. Lazima kwanza nikamilishe ndoto yangu ndio wengine vifuatie, lakini hivyo nishakataaga, mimi siwezi.
Lakini hapo before labda kuna video ambayo labda ushawahi kuonekana pale nini, japokuwa ulikuwa hapo kwenye attention, labda ulikuwa unapita labda nini kama hivyo, au labda kwenye zile za sherehe sherehe nini au vipi?
Hakuna, sijawahi.
Upande wako na wewe pale, labda na wewe unatamani kuja kuwa photo idea, labda unatamani kuja kuwa video vixen, ni upande wako kama wewe, ukiachana kazi ambayo unaifanya huko tofauti na ambayo tunazungumzia hapa.
Wala hata sitamani.
Kwa nini unatamani?
Na sijawahi kutamani. Ile nawaonea huruma ambao wanafanya hiyo kazi kwa maisha magumu kama ya kambini hapa.
Ndio.
Unakuta wanajihusisha na masuala ya video queen na huku wanafanya umalaya. Sasa watoto wa kambini, kwa tuseme hawa ma video queen hawachagui, hawana kazi moja. Mtu anachaguaga kazi moja. Sasa unakuta wako kwenye video queen huku sijui wako wapi, yani hawaeleweki. Tu kama hicho. Kwa hiyo siwezi nikajihusisha kwenye hizo sifa zao, siwezi nikajihusisha kwanza. Hao wafanye tu, sisi tuko hapa tunawashangilia tu.
Okay, mbona wanasema kwamba inalipa sana, wanakuwa wanaibuka na shangwe na vishindo vingi kusema kwamba kazi ya video vixen inalipa sana. Sijui kwa upande wako unasemaje? Kazi yote ambayo inalipa labda uwaga uifagilia au vipi?
Kweli siwezi nikakataa, inalipa. Lakini kwa maisha magumu hapa kambini, kwa video queen, hapo wanatudanganya. Hailipi. Yaani hailipi. Kwanza ukiangalia ma video queen, tuseme kama vile mfano kwa Follow au Nyago, wao wana, yani wakimtamani binti, wakiona maumbile mazuri, huyo anafaa kwa video queen. Sio video queen tu, anakuwa hata mke.
Ndio.
Yaani anakuwa mke kabisa, si tena video queen eti wamweke kwenye nafasi eti yule anafanya kazi na mimi. Yaani anakuwa mke kabisa kabisa, wana date. Hata sema hiyo ni kazi ama ni umalaya au ni kujiuza kwa wasanii.
Ndio.
Kwa hiyo niseme tu siwezi nikatamani hata siku moja, bora niendelee na hizi kazi zangu za kuuza mabeseni na natamba na miguu huko, niko RN, niko wapi, niko wapi, bora haya maisha kuliko kuwa video queen.
Okay, unazungumzia kwamba ukiachana na maisha ya video vixen au video queen, kunakuwa kuna maisha mengine ambayo yanaendelea hapo nyuma ya pazia, au sio?
Yes.
Okay, naenda kwa Teddy pale. Hebu tuambie ni kazi gani ambayo watu ukipewa mabilioni za hela huwezi ukaifanya?
Kwa kuni video.
Ndio.
Yeah. Yaani
Kwa nini hutaki kusupport kazi ya video vixen au queen video? Mbona unikama unaihataki sana, unaishambulia kwa nini?
mimi sipendi. Yaani mimi sijui kama nini. Yaani mimi sipendagi hiyo kazi.
Ndio.
Yaani ni kazi ya kumwaibisha mtu yani. Vitu kama hivyo yani hapana. Sio vizuri.
Okay, poa, safi sana. Hebu tuambie Teddy. Okay. Teddy mmoja ndio huyu hapa. Ah, mnanichanganya ujue. Acha nimuulize nani hapa.
Mary, hebu tuambie ni tabia gani ambayo wasanii hapa kwetu Kempo labda wage na kuboa sana, ndio maana unazungumzia mambo ya video vixen kama vile na kukata sana.
Yaani wananiboa sana. Wana tabia ambazo huwa sipendi. Yaani tuseme kifupi hiyo kauli ambayo nimekwambia hapo, kwa wakimtamani mtoto wa kike kabisa, naangalia huyu mtoto huyu, yaani anafaa kuwa kwenye kazi zangu. Yaani wewe kwenye, yaani niwe nafanya naye kazi, tusapotiane, jitafute na huyu msichana. Sasa huwa waangalii hivyo, unajikuta tena wanakuwa yani wanaanza kudeti, wanapendana, wanakuwa tena yani mpaka yani huwa yani sielewi. Unaona kitu kama hicho, yani unakuta nawapitaga na wadharau. Unaangalia sio wanawake ambao wanaojielewa. Wangekuwa wanawake ambao wanaojielewa, wangekuwa wanafanya kazi zao na huko wanajitafuta kwenye waume zao, lakini unakuta tena wanapendana na wasanii. Sasa kitu kama hicho kiwa kinaniboa na huwa yani sitamani. Yani sitamani kabisa. Ndio maana nawachukiaga sana.
Okay, na labda Teddy pale, hebu tuambie labda kwa wale masista ambao wanakuwa labda akivaa tu saa sijui kama 10,000, akivaa labda sijui kijereni kipini nini, sijui ni 300,000, sijui 400,000, sijui labda kipande wako vipi issue kama na hizo.
Yaani mie, yaani tunaona kama ukivaa kitu kama ni bei kubwa au ni bei ndogo, lazima useme tu ile bei yake ambayo ulinunua. So mpaka uongee bei nyingi nyingi sio poa.
Afu na wewe sijui labda ya, naona kama afu na wewe shilingi ngapi vitu ambavyo umevaa hapa?
Hii kipini hapa hivi ni buku. Hii ya kufuatia hapa ni 2000.
Ndio.
Basi.
Wengine wangetia vima sifuri nyuma kule, sijui buku ikawa na sijui kama 06 kule mbeleni.
Hapana, sio vitu vyangu, ni lazima niseme ukweli tu. Sasa nidanganye nitafaidika nini? Hakuna kitu ambacho nitafaidika. Lazima niseme ukweli tu.
Okay. Neno moja kwa watazamaji wa JPS Online TV, kipindi ambacho tunakwenda kufunga kipindi.
Nawapenda sana. Na waendelee kunisupport. Kwa maana niseme kwanza kiufupi, mimi natafuta mtu ambaye atanidhamini kushika hizo picha zaidi, yani awe tai za juu huko. Ndio hivyo.
Okay, mbona uwaga unafanya, nani ambaye anakusimamia hivyo ambao unafanya hizo hapo nyuma nini, sehemu tofauti pia mavazi? Kuna mtu labda alikuwa anakusimamia hapo nyuma labda mpaka sasa hivi unajipambania wewe kama wewe.
Yaani mimi hakuna mtu ambaye ananisimamia. Najisimamia mwenyewe tu. Unasikia? Yaani najisimamia tu, mimi sina support. Ndio hivyo kifupi.
Okay, najua wanakuona hapo kama hivyo, na utuambie Mary kama Mary, na wewe ongea neno moja kwa mashabiki ambao wanatutazama kupitia JPS Online TV.
Yaani mimi ni kwa kilugha nyingine naweza nikasema nawapenda. Na mzingatie neno ya nyuma ambayo nimewaambia, mwache kurekodi rekodi watu ovyo. Na muache tabia ya kutumwa na majirani, wana wanafiki, wa snitch. Muache. Mtakuja kujaribia kazi zenu bure, kutumatuma ovyo, kuja kushuti watu wakiwa waziwazi. Kwa hiyo
Ndio, okay, na wewe labda kazi yako haihitaji support yoyote au vipi?
kazi yangu mimi nasapotiwa. Ndugu zangu wananisupport. Nikitaji masapoti mengi sana, yani ina madhara yake kwanza hapo nyuma. Kwa hiyo siwezi kataka support.
Baadaye inakuwa sijui labda niipe, nilipe, nikulipe, inakuwa kama hivyo au sio?
Yaani nipe nikulipe. Hiyo kazi mimi
Ndio zinawaponza wengi hapa Kempo, au sio?
Nawaponza wengi kabisa kupenda penda huo masapoti. Mimi hapana. Mimi kuna ndugu yangu ananisupport, ndugu yangu wa damu.
Ndio.
Tena sio kutafuta.
Haya, poa, safi sana. Nilikuwa na Mary, nilikuwa na Teddy, nilikuwa napiga nao mastori. Pia zingatia kauli ya Mary akisema kwamba acheni mambo ya usnitch, kuwafuatilia watu na kuwafanya video ambazo zina maadili. Pia Teddy amezungumza kwamba anahitaji support kwenye upande wake wa photo idea, kitu kama na hicho kitu ambacho inabidi kufanya. Naomba subscribe na kucomment na
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.